Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada ZUCHU. Tuko hapa na mwanadada ZUCHU kupitia akaunti yake ya Instagram. Ameweza bwana hapa kuposti video mbalimbali ambazo zinaonyesha mzuka ambao alikuwa nao siku ya jana kwenye utambulisho wa msanii mpya pale Wasafi. Unaona bwana jinsi ambavyo ZUCHU alikuwa vibe kama lote. Unaona bwana, kiukweli ZUCHU alikuwa na vibe sana. ZUCHU alikuwa na vibe sana. Sasa nitakuwekea video, utatizama, utaangalia. Ameweza kuposti kwenye Insta story yake ZUCHU akiwa na vibe la kutosha. Unaona bwana, akiwa na vibe la kutosha, alafu nitakupitisha kwenye comment mbili tatu za watu tuone wanasema nini baada ya ZUCHU bwana kuwa ameposti hiyo video.
Unajifanya mtu wa mchana, usiku kijivu na gombania na bwana. Unajifanya mtu mchana, nimechomeka na bwana. Oya oya, oya tu kama baba wengine. Unajifanya mtu wa mchana, usiku kijivu na gombania na bwana. Unajifanya mtu mchana, nimechomeka na bwana. Oya oya, oya tu kama baba wengine. Unajifanya mtu wa mchana, usiku kijivu na gombania na bwana. Unajifanya mtu mchana, nimechomeka na bwana. Oya oya, oya tu kama baba wengine.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, unaweza kumuona hapo ZUCHU ambavyo anaimba na kufurahi kweli kweli nyimbo za huyo msanii mpya wa Wasafi. Unaona bwana, nyimbo za huyo msanii mpya wa Wasafi, ZUCHU ana furaha. Na of course ZUCHU mwenyewe mara ya kwanza kabisa aliweza kusema kwamba yeye binafsi anamkubali sana D-Voice. Yeye binafsi anamkubali sana D-Voice, akasema anamkubali pia uvaaji wake. Unaona bwana, mkubali uvaaji wake na vitu vingine. Kwa hiyo ni tunaweza tukasema ZUCHU ni shabiki namba moja wa D-Voice. Lakini pia tunafahamu singeli hizi ni Uswahili, na tunafahamu Zanzibar jinsi ambavyo wanapenda sana hizi mambo za Kiswahili Swahili. Kwa hiyo ZUCHU alisema kwamba taarabu pamoja na singeli, yani hakuna kitu kinamshinda. Ilikuwa ni kwenye show ya kule, ilikuwa ni Iringa, aliweza kupita na kijiji sana singeli na nini, aliwekewa tu beat fulani hivi ZUCHU, alafu akawa anapita naro mpaka alipotoka kule watu wakaanza kumuuliza, bwana vipi ZUCHU, singeli pia mbona kama unaiweza sana, hebu tuibie siri ya mafanikio. Akasema mimi taarabu na singeli, yani hakuna kitu kinanishinda mazee, yani napita na hivyo vitu kama sijui napita kwenye nini. Unaona bwana, kwa sababu anasema Zanzibar na hizo mambo za Uswahili Swahili ndo kitu sawa na pipa na mfuniko. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kweli ZUCHU leo alikuwa na vibe. Vibe kama lote. Huyu akaja akasema ZUCHU ulipendeza sana. Huyu akaja akasema pia kwamba do, kiukweli ZUCHU uliwaka mpaka ukawaka tena. Huyu akaja akasema our queen girl, our girl, I love you so much Zuhura. Yakaja akasema pia kuweka ma emoji ya makopakopa kama yote. Yakaja akasema Zuhura on fire. Kwa sababu kwamba Zuhura alikuwa amekunywa nini? Watu wanahisi kuna mavibe mengine bwana, ukimuona naro mtu unaanza kuhisi huyu kweli huyu akupitisha kitu cha alkoholi kwenye koromelo lake. Unaona bwana, lakini ndio hivyo. Hapa mwingine pia akaja akasema pia kwamba queen mwenyewe Zuhura Kopa. Huyu akaja akasema amenoga kweli kweli ZUCHU. Huyu akaja akasema kanoga na minyosho yake mwenyewe. Huyu akaja akasema I love you ZUCHU my superstar. Yakaja akasema pia kwamba dada wa watu jamani, alivyochachuka leo. Huyu akaja akasema pia kwamba akitoka hapo ni kwenda kuzagamuana na Simba mpaka kuna kucha. Hey, jamani, watu wanawazaga mapenzi tu na hiki kijibaridi. Watu wanawaza mapenzi tu.
Unaona bwana. Yakaja akasema pia kwamba the queen herself. Yakaja akasema mrembo, kaweka emoji ya love. Yakaja akasema Zuchu wangu kipenzi, na kupenda mno, kaweka emoji ya makopakopa kama yote. Yakaja akasema kwamba kuweka emoji ya fire. Yakaja akaweka emoji ya love, akasema kwamba shemeji tunakupenda mno. Unaona bwana. Huyu akaja akasema kwamba I wonder why Gigy anamchukia, maana huyu dada ana minyota. Anasema kwamba ana natural beauty, hahitaji mkorogo na sauti yake mashallah. Naona bwana. So huyu hapa ameweza kugusia issue ya Gigy Money pamoja na Zuchu kutopatana. Na of course issue ilikuwa ni mchonganishi ni Mange Kimambi. Unajua Mange Kimambi ndo aliyesababisha Zuchu na Gigy Money wasipatane. Baada ya kuwa amevujisha siri kwamba Zuchu pale WCB, pale kwa Diamond Platnumz kwenye lile penzi anachezewa tu. Akasema kwamba Diamond Platnumz ilikuwa ni siku ya ilikuwa kulikuwa na party gani pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, Gigy Money sijui akaenda kulala, kumbe akawa ametoa nafasi kwa Diamond Platnumz bwana aweze kwenda kulala na Gigy Money. So Zuchu alilala juu, chini Diamond Platnumz akamshusha Gigy akaenda kuzagamua. Unaona bwana. So Mange Kimambi details zote alizipata na Zuchu alijaribu kujitetea akasema hapana jamani, chini alienda kulala kwenye chumba gani? Kwa sababu chumba cha chini kilikuwa na watoto kina Taia, sebreni kulikuwa na watu, chumba kingine kilikuwa na wageni, juu nilikuweko mimi. Alienda kulala kwenye chumba kipi? Alienda kulala kwenye chumba cha watoto wakati watoto wamo ndani. Unaona bwana. So yeah, ilikuwa ni ugomvi na akasema Zuchu kwamba Diamond Platnumz hawezi akatoka na Gigy Money, Gigy Money hana hadhi ya kutoka na Diamond, kitu ambacho Gigy Money kilimkwaza kweli kweli na akawa amemind sana naye akamtukana.
Unajifanya mtu wa mchana, usiku kidimbwi unagombania mabwana. Unajifanya mke msichana, sasa nimechomeka na oya oya, we malaya tu kama malaya wengine. Unajifanya mtu wa